Mbotonyo, leo tumeweza kuiona Young Africa dhidi ya Mwadui na ameweza kushinda. Unaiongeleaje kwanza timu yako?
Kwanza kabla ya kuiongelea Yanga naomba nikuongelee wewe. Haitwi Da Young Africans, inaitwa Young Africans. Ukisema Da Young unakosea. Nimeiona Yanga hawa wachezaji ambao wameanza kweli, watu wana mapungufu na nini, wengine ni kukosa kupata nafasi tu kwa wakati, lakini ni wachezaji wazuri na wanacheza vizuri. Mimi nimependa, lakini walipokuja wenye timu yao nafikiri mliwaona kina Carlinhos, kina Tunombe Mukoko, kuna kitu kidogo walikifanya pale katikati paka tulia kidogo. Kwa sababu Tunombe Mukoko sio mkata umeme, ni mng'oa nguzo. Yaani anakata alafu anaondoa na nguzo zenyewe.
Mwendelezo mzuri wa Carlinhos naye unamwongeleaje?
Carlinhos ni kama vile ambavyo nimesema watu wanamuita mzungu, mimi nasema ni mtu mweupe anayefanya kazi nzuri. Carlinhos ni master plan. Anapiga pasi pale ulipo inakufikia. Yaani tunasema ulipo tupo. Yaani ulipo na Carlinhos yupo. Atakufikia sio kwa sababu ya yeye kukaa karibu na wewe, hapana. Atakufikia kwa pasi yake. Tunafikiri uliona pasi nzuri alipiga, Sarpong akafanya kitu na mambo yakaenda. Mswano mswano.
Mswano mswano.
Ndio.
Upande wa pili walikuwa wanazungumza kwamba Yanga wanacheza pira kisamvu, wanapiga pira ambalo halieleweki, lakini leo tumeona maboresho kidogo, wanapiga mpira. Labda unaizungumziaje?
Kwanza sisi ule mpira wetu ulio hatunaga mambo mengi. Pasi wanapiga huko. Sawa bwana, eh? Sisi kazi yetu sisi tunachokitaka ni ushindi. Iwe wa goli moja, goli mbili, goli tatu hata 10, lakini sisi tunachokihitaji ushindi. Zile pasi zile tunawaachia madobi. Sawa eh? Habari za pasi hatutaki kusikia wala kuona. Kwa hiyo sisi ndio maana unaona tunapiga pasi zetu mbili zimefika hivyo. Kwa hiyo sisi tunacheza mpira ugali wa muogo. Hatupigi sijui mpira sambusa, sijui mpira sijui kababu, biliani, hizo hapana, kwa sababu zitasumbua matumbo ya watu.
Mboto, upande wa pili walisema kwamba tarehe ilivyosogezwa mbele kwamba yani mnashukuru wenyewe kwamba mmewakimbia kuelekea ile dabi. Wewe unahisi ni ya kweli hayo maneno?
Kama unakumbuka vizuri, niseme tu Haji Manara alipata kuzungumzia kuhusu tarehe 8, 18, 28. Alizizungumzia kama ingekuwa 38, 48, 58, 68 pia nayo bado ingewasumbua zile 8 8. Na ndio maana hata wao pia wakaibembeleza kwamba wao wachezaji watachoka sijui nini, kwa sababu wameipeleka tarehe 7, lakini ukumbuke tarehe 9 kuna mechi ya Taifa Stars. Nikataa kuitaja Yanga kwa sababu Taifa Stars nguo zao si ndio zile zile za Kianga Yanga. Kwa hiyo Taifa Stars na Tunisia. Lakini bado niseme pia kitu kingine ambacho Watanzania hawajui, kama wamewafanyia hivyo, walibembeleza ile tarehe ivushwe kutolewa, yani 28 iende mpaka 7, bado imebaki vile vile. Yani hawana walichobadilisha, ni Abdalla kumuita Dula, kwa sababu ukiiona ile namba tarehe 7 mwezi wa 11 ukizijumlisha unapata 18, unarudi kwenye ile 88. Kwa hiyo goli na ushindi ni huko pale pale, hawakwepeka, hawakwepi hilo. Wao wamekimbia kwenye tarehe ngapi? 18 mwezi wa 10, wakasema tuiweke tarehe 7 mwezi wa 11. Ukichukua tarehe 7 ukijumlisha na mwezi wa 11 unapata tarehe 18 au unapata 18 jumla yake. Kwa hiyo 18 bado zile goli zipo, hawana walichokimbia, ni Abdalla kumuita Dula, hujabadilisha jina. Unaulizwa huyu anaitwa nani? Ah, huyo Dula. Ah, jina lake la mwanzo tushalibadilisha, alikuwa anaitwa Abdalla. Hamna. Hivyo Abdalla muite Saidi ndio utakuwa umelibadilisha, lakini bado hawana walichokifanya. Tunawataka kama juisi.
Kwa waje muda wote.
Yaani dakika yoyote waje, wana wale wazee wao wale, simuoni mimi Tuisila Kisinda anavyopita. Tuisila Kisinda maana ana mchezo fulani kama anautanguliza mpira afu anakimbia nao hivi. Yule jamani hatari, kwa sababu alishawahi kufanya hiyo kutoka Lubumbashi, mazoezi yake anayofanya. Anakimbia kutoka Lubumbashi mpaka Kinshasa. Kuna siku alipitiliza mpaka hapa ndani Kasulu, Kigoma, ndio akamzuia viongozi wa kiserikali nini. Wewe Kisinda, unaenda wapi huku? Angalia bango kusoma ndio hii Welcome Tanzania kutokea kule Kongo. Kwa hiyo sielewi wala sioni wale wazee wao wataishi kwenye hali gani. Wana babu yule aliyoamkiwa airport na Mo.
Yupi?
Yule Onyango sijui. Yule si ndio alikuwa anaigiza na Mwita Maranya? Au umesahau? Mwita Maranya yule mwigizaji yule alikuwa yuko kwenye vichekesho vichekesho. Comedian mwenzetu. Si mwenzake si Onyango? Onyango yenyewe ndio yule. Ndio baba yake yule mpiga picha anaitwa Kabuti yuko Clouds FM sijui Clouds TV. Sio mnanielewa? Kwa hiyo yule Onyango atatafuta kwa kuemea siku hiyo, kwa sababu yule bwana Tuisila Kisinda ana mchezo kama anaenda alafu anarudi ghafla. Kama anakimbia alafu anasimama ghafla. Tuisila Kisinda tumekuja kushinda. Na yule Tunombe Mukoko tafsiri yake Mwana ukome. Asanteni.
Asante.